Ndugu zangu, ninaamini mmeamka salama, mko salama salimini kabisa. Bado Afrika tunaendelea kuangalia na tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi, tuone kama ndugu yetu huyu Bwana Faye, je, atakaa upande upi? Ni upande wa Putin au upande wa Ufaransa? Okay, sio mada yangu hiyo kwa siku ya leo, lakini siku ya leo mada anayotaka kuiongelea ni hapo Mashariki ya Kati, ambapo juzi hapa tuliona kuwa UN wakati wanapiga kura za kusitisha vita vinavyoendelea hapo kati ya taifa la Mungu na chama cha Mungu. Maana pale kuna taifa la Mungu alafu kuna chama cha Mungu. Yaani kwamba hawa Wayahudi ni taifa la Mungu, lakini wazee wa Gaza kile ni chama cha Mungu. Kwa hiyo kumekuwa na mambo mengi mengi mengi, kumekuwa na vitu vingi sana sana, kumekuwa na maafa mengi mno ambayo taifa la Mungu limeendelea kuyafanya hapo katika huo ukanda ambao ni ukanda wa Gaza, wala sio mwingine. Kwa hiyo ndio mambo ambayo yamekuwa. Sasa tuliona kuwa Umoja wa Mataifa ukawa unapiga kura ili kwamba ni nini? Kwamba kuweze kutokea kupatikane amani, na amani hii ikipatikana basi kuwe na vitu vya namna hiyo. Lakini ndio kwa mara ya kwanza tukaona taifa la Marekani halijapiga kura kuwa vita visitishwe au vita viendelee, lakini siku zote walikuwa wanapiga kura kuwa vita viendelee. Yaani mauaji anayofanya huyu bwana huyu Netanyahu basi yaendelee pale, watu waendelee kuuawa. Kumbuka mpaka hivi tunavyoongea, upande ule wa Palestina wameuawa watu sio chini ya 33,000 sasa mpaka sasa 33, 34,000. Lakini upande wa Israeli kwanza askari tu hawa wa IDF wao wameuawa sio chini ya 1,000 na, lakini hizo ni takwimu tu ambazo wanazitoa kupitia hivi vyombo tu vya, lakini kwa habari ni kuwa wamekufa askari wengi zaidi hapo Gaza ambao ni kutokea upande wa nini? Upande wa IDF. Sasa Marekani aliacha kupiga kura kwa sababu kumbuka Marekani ipo kwenye uchaguzi mwaka huu na kuna kura za Waislamu kama milioni 3 nchini Marekani, ambapo hizo kura milioni 3 manake Biden atazikosa hizo kura. Kwa ndio maana ikabidi sasa wafanye nini? Hawapigi, yani hakupiga kura ya kusema vita visitishwe ama vita viendelee huyu Marekani. Sababu kubwa ni hiyo. Lakini sasa tukaona pale Israeli alinuna. Israeli alinuna, yani ambia huo hii dunia ndugu zanguni, dunia hii mkumbuke kuwa ina mambo mengi ambayo dunia haina usawa. Dunia haina usawa, tunaweza kusema hivyo. Dunia bado haina usawa kabisa kabisa kabisa. Mtu anayeona kama dunia hii ina usawa, huyo mtu nafikiri hajajua bado. Dunia bado haina usawa. Kuna watu wachache ambao ndio wanaongoza hii dunia, na hii dunia yote iko mikononi mwa nani? Mikononi mwa Myahudi. Baada ya Myahudi kununa kuwa Marekani hajapiga kura ya kuwa vita viendelee ama visiendelee, ndipo hapo tukaona sasa huyu rais wa Marekani amepitisha msaada wa kupeleka silaha nchini wapi? Nchini Israeli. Na huyu Biden akasema kuwa Israeli ina haki ya kujilinda na raia wao dhidi ya unyang'au wowote ule. Na baada ya hapo tuliona sasa msaada wa silaha umeenda wapi? Umeenda nchini Israeli. Marekani huyu bila kujali athari zinazotokea huko Gaza, bila kujali athari zinazotokea huko Palestina, bila kujali, kwa sababu naambiwa huko sasa hivi watu ni wengi wanakufa njaa. Maana nini? Myahudi amefunga mipaka na Myahudi amesema hakuna maji, hakuna chakula kuingia. Na kitu alichokiongea Myahudi akasema kuwa pampu zote za maji, kwa sababu kumbuke Gaza pale ilipo inategemea vitu vipite kwenye mpaka unao, ambao mpaka huo ni wa Israeli na Palestina, ndio maana yake na Gaza, au pia upande huku wa nini, upande wa Misri pia. Kwa akasema hakuna pampu ya maji itakayotoa maji mpaka wahakikishe kuwa operesheni yao imetimia. Kumbuka kuna mateka sasa kama 200 hivi huko ndani ya nini, ndani ya Gaza, lakini walichokiongea Netanyahu amesema hiyo kukomboa au nini au mateka hiyo ni namba 2. Lakini jambo la kwanza kabisa ni nini? Jambo la kwanza kabisa ni wahakikisha operation ya kuwaua, kuwaondoa hao manyang'au. Hiyo operation imefanya nini? Imeweza kutimia, imeweza kuwa complete, imeweza kuwa success. Ndilo nini ya kwanza. Sasa unaambiwa kule watu badala ya kutumia hizi spirits kwa ajili ya kutibu vidonda, sasa hivi wanatumia vinegar. Waambiwa watu badala ya kutumia hizi surgical tools, hivi vifaa vya upasuaji, sasa hivi watu wanatumia sindano za kushonea. Yani ndio mambo yalivyo kule. Lakini haya yote rais wa Marekani hayaoni. Haya yote Joe Biden, rais wa Marekani, haoni hilo jambo. Yani anachokiangalia ni kile ambacho Wayahudi wamemwambia kuwa inatakiwa utafanya kile tunachokuambia au tunachokuelekeza kukifanya. Ndicho ambacho anakifuata huyu rais wa Marekani ambaye sio mwingine ni Joel mwana wa Biden. Ndicho anachokifuata. Kwa hiyo ni mambo yamekuwa si mambo huko, na mambo yamekuwa ni hatari kweli kweli, na mambo yamekuwa sivyo, yamekuwa ndivyo sivyo, kwa sababu ya ushetani ambao watu wa magharibi wanaendelea kuufanya, hasa hasa taifa la Marekani ambalo limeendelea kumsapoti Myahudi kwenye uhaini ambao wanaufanya. Kwa hiyo yeye Myahudi alichokiongea amesema kuwa kuokoa wale mateka, kwa sababu si ndio ilikuwa misheni yao, lakini Myahudi amesema kuokoa wale mateka hiyo ni second mission, lakini mission ya kwanza ni kuhakikisha wazee wa Gaza, ili kundi la wazee wa Gaza ameweza kulifutilia mbali kabisa. Ndio mission aliyoiongea huyu Myahudi, ndicho alichokiongea. Sasa unaona Marekani anatoka Marekani kuja kuleta misaada ya silaha pamoja na pesa anampa Israeli ili mauaji yaendelee. Na ukumbuke haya ni mauaji ya kimbali, pamoja na kuwa hawa UN wamejaribu kufanya kupiga kura kuwa vita visitishwe na sijui mambo mengi yaendelee, 1 2 3, lakini bado haijaweza kusaidia, kwa sababu anayerani hii dunia au anayeendesha hii dunia, kumbukeni, ni Myahudi, sio mtu mwingine. Anayeendesha hii dunia ni Myahudi, ndugu zanguni. Hilo naombeni msilisahau, mlikumbuke. Ndiye anayeendesha hii dunia. Mifumo yote iko chini ya nani? Iko chini ya Myahudi. Ndio maana siku moja nilikuambia bango la mzee mmoja hivi wa nini wa kizungu, aliweka bango akasema kuwa watu wanadhani kuwa Israeli inaikalia au Myahudi anaikalia Gaza au anawakalia wa Palestina kwa mabavu. Akasema hapana. Yaani Israeli, huyu Myahudi anatawala dunia nzima, isipokuwa watu waliokataa kutawaliwa ni Wapalestina, ndio waliokataa kutawaliwa. Kwa angalia gharama sasa ambayo Wapalestina wanalipa, gharama kubwa sana sana, gharama kubwa zaidi kwa sababu ya mambo ambayo Marekani amekuwa akifanya. Na ukumbuke mwanzo kabisa wakati huyu Joe Biden anaingia madarakani, katika kitu kimojawapo alichokuwa ameahidi, aliahidi kuwa anataka kufanya anataka kumaliza vita ambazo hazinaga mwisho. Ndicho alichokuwa ameahidi Joe Biden wakati anaingia madarakani. Alisema anataka kumaliza endless wars, vita ambavyo havinaga muafaka, vita ambavyo watu wamekuwa wakipigana mwanzo mwisho, lakini havina muafaka. Hivyo vita ndo anataka kuvimaliza. Hizi ni kauli za Joe Biden, lakini kwa sasa Joe Biden ndo amekuwa sapota mkubwa wa hivyo vita visivyoisha, amekuwa sapota mkubwa wa mauaji yanayoendelea duniani, na kwa namna hiyo ndo hapo unaona wameamua kulifutilia mbali taifa la nini, taifa la Israeli. Wanataka hawa not taifa la Israeli, yani ya Wayahudi, sorry. Wayahudi wameamua kuwafutilia mbali wa Palestina, ndio maana yake. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vya namna hii, ndugu zanguni, ni mambo ya ajabu ambayo Marekani amekuwa akiyafanya, ambayo wamekuwa wakisaidiana kuyafanya na huyu Myahudi wa michongo ambaye kazi yake kubwa imekuwa ni kuua watu wasiokuwa na hatia, wanawake, wamama, watoto, lakini na raia wasiokuwa na hatia.
Watu wamepoteza makazi yao huko Gaza, waliwaambia watoke Gaza kusini wahamie kaskazini, wakahamia kule. Wakawaambia watoke kaskazini sio salama, wawapeleke mahali salama huko Rafah, wakahamia kule. Leo hii Myahudi amewafuata huko huko akidai kuwa huko ndio kuna kambi za wazee wa Gaza, kwa sababu mimi lengo ni kutaka kuwaondoa wazee wa Gaza. Unagundua kuwa ni uongo wa hali ya juu, ni mambo ya kishetani tu yanayoendelea. Kwa hiyo ndivyo mambo namna yalivyo. Marekani ameamua kusarenda. Juzi hapa akajidai hapigi kura Umoja wa Mataifa, lakini matokeo yake kapiga kura, na kura hiyo no, hajapiga kura, lakini hiyo ilikuwa ni kutafuta. Yaani unajua hawa ni wajanja, kwa sababu ile kutokupiga kura kwa Marekani walikuwa yani ni propaganda zile, sio kweli kweli alikuwa apigi kura kuwa vita viendelee. Zile zilikuwa ni propaganda, alikuwa anatafuta uungwaji mkono. Licha ya uungwaji mkono, lakini akawa anatafuta kuwa asipopiga kura pale Israeli akasirike, alafu akikasirika aseme basi ngoja sasa nimeamua nikuletee sasa nini, nikuletee silaha ili usiendelee kukasirika. Kwa hiyo ni ushetani tu unaoendelea huko Mashariki ya Kati, ni ushetani unaoendelea huko Mashariki ya Kati. Ndugu zangu, ni asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia na tunaendelea kuwapa taarifa mbalimbali. Asanteni.